Mimi ni mimi, mimi ni mimi, mimi plus na wewe. Mimi ni mimi, mimi ni mimi, Mimi Show.
Mimi Show.
Niaje niaje, karibu sana leo kwenye Mimi Show, kwenye msimu ambao kiukweli tunajaribu kuzifanyia reviews zile interview zote ambazo tulifanikiwa kuzifanya katika msimu pendwa kabisa wa Mimi Show. Manake msimu umeisha, kwa hiyo tunachambua, tunaangalia zile interview za wasanii ambao tulifanikiwa kukaa nao. Mimi naitwa BYNO Byno, na kwenye session hii niko na Ruty pamoja na Kelly. Na leo Barbie Kelly.
Barbie. Barbie Kelly.
Kale.
Thank you. Na leo tuko blessed na interview ya Grace Mapunda aka Mama Kawele aka Tesa kwa jina la Huba Series. Niko sawa sio?
Yeah.
Okay. Grace amekuwa msanii pendwa sana kwenye game ya Bongo Movie kwa sababu ya jinsi ambavyo anavaa uhusika wake. Cha kushangaza, kwa maneno yake yeye mwenyewe anasema hajawahi kuigiza kabla hapo nyuma. Yeye alikuwa mwimbaji wa kwaya pale Msimbazi Parish. Kwa hiyo uigizaji sio matokeo ya kile alichokuwa anakifanya kabla. Katika maisha ninayoishi, nikianza na Kelly, ni mara ngapi unaweza kukutana na mtu ambaye matokeo yanachokifanya hajawahi kukifanya before?
Mara nyingi sure, kuna mtu anakuwa, unajua kuna ile mtu anakuwa anasema mimi na kipaji cha kuimba, lakini deep inside ana kipaji cha kuwa host ama actress.
Sure.
Yeah.
Sio, unanielewa? Au bado hujanipata? Naona unanishangaa.
Hiyo mfano ninaweza kutolea mfano kwa Harmonize. Harmonize anasema kwamba ye alikuwa anatazamia kuja kuwa mchezaji mpira.
Lakini alikuwa anaimba akiwa uwanjani. Alikuwa mchezaji mpira.
Ndiyo, lakini kuimba kwake hakutoa kipaumbele kwenye kuimba kwamba this is my career.
Ah, msichana mwongo huyu. Uliza kwa nini?
Yeye
Asingetoa kipaumbele, asingeenda Bongo Star Search. Sio, unanielewa?
Yes, yes.
is matter of chance kwamba kuna nafasi imetokea
Lakini alikuwa anafanya
Huo mfano sio cha
lakini
sio huo, sio halisi, sio halisi.
huo sio halisi.
hakutarajia kwamba atatoboa kwenye mziki.
Huo so mimi huo nimeukataa.
Ni hata mimi naukataa.
Lakini amesema yeye mwenyewe kwenye nyimbo zake,
Tulimuona akiwa anaimba
Tulimuona akiwa anaimba.
na amesema yeye mwenyewe kwamba alikuwa anatarajia kuja kuwa
tulimuona. Yaani Grace
Tunachokiongelea, sikia, tunachokiongelea hapa ni kwamba mtu anafanya kitu ambacho hajawahi kukifanya, lakini Harmonize alikuwa akiimba akiwa mpirani.
mchezaji mpira. Lakini anacho, is it? Ni kitu ambacho
alikuwa
Mgumu kuelewa huko.
anacho.
hakuwahi kukifanya.
Hajawahi kukifanya lakini anacho.
Yes,
Ajui.
Alikuwa anacho.
hajui kama anacho.
Yes, alikuwa hajui kama anacho.
Yes, ndo Harmonize hapana, tunamkatalia hiyo.
Kwa hiyo unataka kutuambia Harmonize? Tumekataa bwana.
Ndio kitu ambacho kimetokea kwa Grace.
Usituchoshe.
Lakini pia umaarufu wa uigizaji wa Grace Mapunda nadhani uko kipekee sana. Cha pili, Grace Mapunda mtoto wake wa kwanza ambaye anaitwa Happy ndiye aliyegundua, ndiye aliyelazimisha kipaji cha mamake. Anasema yeye kwamba wakiwa nyumbani, yes, wakiwa nyumbani akiwa na watoto wake, ana watoto wawili, ana Barbara pamoja na Happy.
Kipaji cha kuigiza sasa.
Happy akanamwambia, mama, unatuchekesha sana, wewe unaweza ukawa muigizaji. Akanasema hapana, mimi siwezi. Happy alivyoenda kuigiza, yeye alienda kuigiza Happy, ndipo ambapo sasa akafanya dili, akafanya manuva ya kumvuta mamake kwamba mama, kuna mashindano ya wamama waigize ili mimi niruhusiwe.
Mama yake.
Yaani kwamba mamake aigize alafu mtoto aruhusiwe kuigiza. Kwa sababu mamake anapenda mwanae aonekane, akaenda kushiriki.
Dogo Ah.
Alivyoshinda aenda kaigize, akakataa. Mwanae bidi amuite babu, baba wa Grace Mapunda, amwambie mama, nataka aigize, tufanyeje? Wakacheza mchezo kwamba anaumwa vidonda vya tumbo, kwamba hawezi kula mpaka mama akaigize. Kwa hiyo mama anaenda kuigiza ili mwanae apone vile vidonda vya tumbo. Ndio leo Tesa huyu tunayemwona kwenye Huba series. Swali kwenu mabinti warembo, tumezoea mzazi anasapoti kipaji cha mtoto. Mama Nasibu anasimama kusema nilikuwa nampeleka Nasibu kila sehemu. Leo Nasibu huyo hapa.
The same to mama yake Burna Boy.
Mamake Burna Boy ndo meneja wake sasa hivi, sio?
Ndio.
Ni mara ngapi mtoto Kelly mama umewahi kuona, umewahi kugundua kipaji cha mamako kwamba mama anasema kipaji hiki na nimsupport?
Ndio.
Mamangu mimi ni mwimbaji.
Umefanya nini kwenye uimbaji wake?
Na yani si tunaimbaga.
Wanashirikiana wanawake.
Baba
Tunashirikiana kwa for real mimi sijui kipaji cha ule mzee.
Ruty, umepata nafasi ya kuangalia wazazi, mama, baba wana kipaji fulani na kiendeleza vipi kama alivyofanya Happy kwa Grace, kwa sababu Happy hatumjui, lakini leo hii kupitia Happy tunamjua Grace.
Lakini mimi naomba niwakanushe. Naomba niwakanushe.
Kwa mimi hapana.
Kwa mimi mama, kwa sababu mimi ni mtoto wa kike, naweza nikaenda pale, mama bwana una kipaji, nikamuinfluence, lakini unaendaje kwa yule mzee babangu?
Ni mipango tu.
Hapana, mbona nani huyu aloana na nani?
We! Nani?
Na nani?
Billnass Nandy kwenye ule wimbo wake alimshirikisha baba yake kwenye kushoot ule wimbo You Let's Tell Me One Day.
Nandy, yes. One day.
Yeah, kwa hiyo mahusiano kati ya baba na binti yanaweza yakawepo wakashirikiana vizuri tu.
Alafu kibiolojia rafiki mkubwa wa baba ni binti.
Yes, kibiolojia.
Wewe unaweza kumshawishi baba kuliko mama,
Vice versa kwa mama na kijana.
Kuna vitu mimi ambavyo naweza nikamshawishi babangu, lakini sio kwenye hivyo vipaji.
sio kwenye kipaji. Like, okay, kupitia kipaji cha Grace na mafanikio yanatufundisha kwamba hata watoto tuna nafasi ya kuangalia vipaji vya wazazi wetu na kuwasupport, kwa sababu leo matokeo ya Grace kuwa hivi ni Happy, lakini Happy yeye hairudi nyuma.
Yeah. Ni mtoto wake.
Sawa? Yes, inabidi tuliangalie hilo. Lakini pia Grace alipata nafasi kidogo kwenye story kumwongelea marehemu Steven Charles Kanumba. Anasema kitu kikubwa ambacho nakikumbuka, Kanumba ulikuwa ukifanya movie ukazingua, anachukua simu na kupigia, anakwambia unaizoea kazi, mbona unashuka? Kwa sasa ukijiuliza, ukimuuliza nashuka wapi, anasema kwa maana yake ujiangalie, kwamba utamaduni wa kujiangalia baada ya kuigiza alimfundisha Kanumba kwamba ujiangalie ili ujikosoe. Sasa najiuliza kati ya series ya wasanii wote ambao nilikaa nao wote wanamtaja kwa nafasi yake Steven Charles, Steven Charles, Steven Charles. Ni kwamba sasa hivi hakuna msanii ambaye akapiga simu akampigia simu msanii yote kumrekebisha, au ndo utamaduni wetu ule kwamba mtu nampa sifa mpaka aondoke?
Ni hulka ya mtu, hulka. Is it hulka au hurka?
Kiswahili hatujui.
Hulka, okay. Ni hulka ya mtu. Hiyo ilikuwa ni hulka ya Steven Kanumba.
Okay.
Na hulka maanake ni yeye alikuwa ana feel ule uchungu kwamba kwa nini amefanya hivi? Hapana, sitaji afanye hivi, nahitaji afanye hivi. Kwa hiyo labda tumekosa mtu mwenye hulka.
Una uhakika wewe, una uhakika watu wanaoigiza hawaambiwi?
Kwamba sasa hivi Kelly, yani kwamba JB
Wewe una uhakika Lamata hawaambiwi waigizaji wake?
Ndo swali alilouliza Byno.
Wewe hujamuelewa bwana.
ni sawa kwamba inawezekana waliopo kweli hawafu, kwa sababu
Ndo swali alilouliza Byno.
Mmewaoji watu wengine.
niliwahi kumsikia Irene Paul alisema hakuna mwigizaji wa kiume aliyekutokea Tanzania mpaka sasa hivi kama Steven Charles Kanumba akiwa hayupo. Ndo najiuliza kwamba hizi sifa ni kwa sababu hayupo au ni kweli anastahili sifa zake, kwa sababu wengi
Hilo ni swali la muhimu sana. Hilo ni swali la muhimu.
Kwenye sifa zake anastahili.
sasa hivi waliopo hawatajwi. Ray kafanya interview juzi kwamba anarudi kwenye game tena, kasema mengi kwamba amewaibua watu wengi sana. Na Grace ukimsikiliza kwenye interview yake hiyo, anasema alivyokubaliwa kule kuigiza kwenye tamthilia zile za kina Chekbudi, mtu wa kwanza kumpeleka kwenye movie alikuwa Ray. Kanumba alimuona kupitia Ray, ndo akamchukua akamuendeleza akamfanyia movie nyingi sana, lakini alimuona kupitia nani? Ray. Kwa hiyo naanza kuona ukakasi hapo kwamba inawezekana wasanii waliopo wapo vitu vyao wanavyovifanya, lakini sifa zao tuzisikii kwa sababu bado wako hai. Umenielewa? Na hata JB aliwahi kusema pia kwamba Kanumba alikuwa pia ukiigiza vibaya anakupigia simu. Kwa hiyo ukikamua vizuri anakupigia simu na kuambia bro, hapo umeua.
Nikuulize swali. Sawa, tunasema tunajiuliza kwamba amefariki ndo maana anasifiwa ama inakuwaje? Ni wasanii wangapi wamefariki but jina la Kanumba still linazungumzika.
Akana okay. Hilo nalo neno.
Kwa hiyo kwenye uhalisia tunazungumza tu uhalisia kwamba he was different, alikuwa tofauti sana, na hiyo ni hulka na talent.
Sifa yake mtu mpe. Na alipendwa na watu wengi.
Okay.
Yeah.
Hilo naamini kwa sababu maendeleo ya kiwanda cha filamu lazima huwezi kumkwepa marehemu Steven Charles Kanumba, na ndio maana hata wasanii hao kila mtu anamuongelea kwa nafasi yake.
Ndio.
Lakini pia ukimwangalia Grace ambaye ndo Tessa kwenye Huba series, watu wengi akiwemo Banana ambaye alipata nafasi kupitia kipindi hicho, ukikiangalia kumuuliza swali mojawapo kwamba anawezaje kutofautisha Uhalisia wake na maisha yake, yaani uigizaji wake na uhalisia wake wa maisha yake. Mfano, kuna movie inaitwa Clinic Love. Sawa? Ya jamaa mmoja hivi Tunis. Ile movie ukimwangalia kwenye scene ya Grace, alikuwa anacheka. Akati anacheka huko akaunganisha akaanza kulia.
Na ndo movie ambazo zilikuwa zamani za, unajua, ngoja kwanza nikukanushe. Movie nyingi ambazo mimi niliangalia za Grace Mapunda zamani. Ah, jamani huyu mama ni alikuwa ni analia na akilia unalia. Sijui unanielewa? Unajua kuna ile pale mnaangalia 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 labda mtoto akawa amekufa. Yaani huyu mama ni mtu ambaye anaweza akakufanya ukafeel sympathy, sympathetic.
Yaani anavaa uhusika kweli kweli.
Sijui unanielewa?
Okay.
Kwa mfano kuna ile mtoto wake, kuna scene moja mtoto wake alikuwa amekufa, afu alikuwa amemwagiza chakula, akarudi. Anaongea, lakini jinsi anavyoongea wewe mtazamaji sio unapata hisia, unalia.
Unapata hisia za kulia.
Mimi nimelia mara nyingi. Afu unajua ile mwanangu, uliniagiza chai baba, chai hii hapa mwanangu, anapoongea vile analia.
Okay.
Hapo penyewe nimetaka kulia sana.
Sawa. Lakini pia usio ukalia, mimi sitaki ulie.
Lakini kwa sasa hivi okay, nisikilize basi. Lakini sasa hivi kwenye Uba series tesa tesa kweli, jambazi jambazi kweli, si unanielewa?
Yes. Na unamchukia kabisa.
Na anamchukia unamchukia kweli, na anavaa husika vizuri kabisa, tofauti na vile zamani tulikuwa tumeona movie zake nyingi, kwa sababu
Okay.
Za kulialia.
watu tuliweka notion movie zake nyingi bwana ni za kulia, lakini ukimwangalia sasa hivi kwenye Uba very different.
Yeah.
This woman
Kwa hiyo
Ndio maana ya
deserve,
anaweza kuvaa, ndo maana ya msanii.
msanii, na hiyo ndio maana ya msanii. Yeah.
Okay. Lakini pia aliwahi kupata tuzo ya mwigizaji bora
she deserve.
katikati ya mabinti ambao wana hit. Nikamuuliza, mama, wewe ni mwigizaji ambaye umekuja kwenye uigizaji kwa kusukumwa na mtoto.
Lakini ana kipaji.
Umeenda kwenye category ya mwigizaji bora ukiwa na wasanii nguli ambao kwenye spotlight, magazeti na mitandao yanawaandika kila siku. Akasema ni kweli mabinti wengi tulionao hapa, anazungumzia wale mabinti wa kina Uwoya, wa kina Anti ambao wanaigiza nao kama mama yao, kina Wema.
Okay.
Anasema napopata nafasi ya kucheza nao, kuna vitu nagundua hawa mabinti wa kiwanda cha filamu cha Tanzania wana kitu kikubwa sana ambacho hawakijui.
Chale.
Yaani wameridhika na nafasi ambazo wanazo kwa sasa hivi. Lakini kama siku wangejua, wakatuliza akili, wakaacha mambo yao mengine, wakawekeza nguvu kwenye kipaji walichonacho, Bongo kwenye movie tusingeshikika. Na ndio maana katikati yao yeye aliweza kuchukua tuzo, kwa sababu yeye anaitendea haki nafasi yake.
Lakini okay, sawa, ameshaliona hilo swala. Amejaribu vipi kuwashawishi au
Yes, nilimuuliza hivyo hivyo, akaniambia huwa naongea nao, lakini ndio hivyo tunacheka, naongea nao kimasiara tu kwamba bwana, na kitu kikubwa sana, kwa nini usifanye?
Mm.
Kwa sababu kuna movie kama The Young Billionaire with the Superstar Kanumba, yuko Auntie na Grace, ni mama na yani mtu na mamake. Ndivyo alivyocheza. Ukiangalia ile movie haichoshi. Sasa unaona mama, mbona mabinti wakikaa na wewe wanacheza vizuri sana? Kuna nini? Huwa na washauri kwa mujibu wake kwamba huwa nawashauri na nawahimiza kwamba una kitu kikubwa kionyeshe mpaka mwisho. Lakini ndio hivyo anasema hawajapata nafasi ya
Na kingine Byno, nachoweza kusema kwamba yani kuuliza kwa nini huyu inakuwa hivi mwingine haiwi hivi, turudi kwenye talent, I mean talent, yani talanta. Yani kila mtu yuko na test yake. Wewe unaweza ukapika wali pale, ingredients zile zile, nikapika mimi akapika na Kelly, lakini ladha zikawa tofauti. Kwa hiyo kila mtu has got a taste. Hapo uliposema kwamba akicheza na mabinti wanacheza vizuri sana.
Lakini si unaweza ukawa na juhudi test ikawa nzuri eti Kelly. Si unaweza
Lakini
Nature,
kukuruka.
sikia,
nature, nature. Kuna kitu kinachoitwa nature, the test you have.
unajua kila mtu akikaa kwenye character yake she is good. Kwa mfano character yake you mean what?
Character yake you mean what?
Si character aliopewa jamani.
Yani okay, sawa.
Hebu nisikilize kwanza.
Aya.
Character aliopewa sio kwamba wakicheza na Grace ndio wanakuwa the better one. Kila mtu inategemeana na character aliopewa. Mbona wakiwa peke yao pia wanafanya vizuri?
Wapi?
Wema Sepetu anafanya vizuri. That's why akawa Tanzanian sweetheart. Si unanielewa?
Sijaona. Labda leo tumeona.
Jamani, mimi nimeona kama yenyewe mjaona, mimi nimeona.
Sawa. Sawa, nakubaliana nawe, lakini changamoto ni kwamba mama anahimiza kwamba wanatakiwa wakaze kwa sababu wana kitu kikubwa ambacho wanakifanya. Na sisi kwa pamoja kama tumeamini kwamba mama yetu anaigiza vizuri, Basi kuna haja na hawa mabinti, sababu sasa hivi ukiangalia issue zao nyingi, sawa, issue zao nyingi hawawekezi kwenye filamu,
They are good lakini. Lakini they are the best.
Wanawekeza kwenye
biashara ambazo ni nje na kiwanda cha filamu, kitu ambacho mimi
kwa sababu maisha ndo yanawavuta.
Hiyo sio kosa, sio kosa. Sio, unanielewa? Sio kosa.
Hiyo ni kwa sababu lifestyle ndio inayowavuta. Mfano, wewe hapa tuna host show, si ndio? Lakini una business zako nyingine ambazo zinakuingizia kipato. Kwa hiyo ni swala la mindset yako, una appreciate vipi?
Itafika nyakati utaacha, utapumzika.
Una appreciate vipi kazi zote mbili kwa wakati mmoja?
Sawa, nimeelewa. Sisi tumefika mwisho wa review ya interview ya Grace Mapunda aka Mama Kawele aka Tesa. Mzigo wote kwa YouTube pale, andika interviews review mkwaju Mama Kawele au Tesa au Grace Mapunda. Mimi naitwa BYNO Byno, kwa pamoja Ruty na Kelly. Show imeisha.
Mbona unasahau Barbie?
Barbie Kelly, show imeisha. Muwai majumbani, kuzubazuba njiani, mkitangazwa misikitini huko, sisi hatuhusiki.
Usisahau ingredients za wali. Usisahau ingredients za wali.
Hebu tutajie kwanza, hebu tutajie ingredients za wali.
Wali kama hujui kupika hujui tu. Wali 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 nini? Sijui.
Ingredients za wali na kila kitu anajua, lakini kupika bado hajafikia hiyo
Tumemaliza, tumefunga.
Ndio issue nyingine, is it?
level.
Tumemaliza.